Bismillahir Rahmanir Rahim. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallimu ala rasulil karim. Ndugu mpendwa mtazamaji wa TV yetu hii tukufu, mashallah, tuliwahi kuzungumzia kidogo kwamba tuipambe siri yetu kuliko dhahiria yetu, kama ilivyokuja katika dua ambayo alifundishwa Sayyidina Umar radhiallahu anhu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba katika dua hiyo mtume anasema, Allahumma ja'alni sarirati khairan min alaniyati waj'alni alaniyati saliha. Ewe Allah, ifanye siri yangu kuwa ni nzuri zaidi kuliko dhahiria yangu na ujalie dhahiri yangu kuwa ni njema. Sasa tanbih, ndugu yangu katika imani, nataka ni kukumbushana katika mfumo wa maswali, nikuulize kidogo. Je, namna unavyoishi katika ibadati mbalimbali, ibada ambazo unaonekana, kwa mfano swala. Je, swala yako unaposimama, kisimamo chako, unapokuwa katika mkusanyiko wa watu katika jamaa au peke yako msikitini na watu wanakuona, vipi unaswali na vipi unaswali unapokuwa peke yako? Je, unapokuwa nyumbani unaswali swala hizi salatu faraidhi mbalimbali, unafanya kama unavyofanya msikitini wakati watu wapo, au msikitini manake dhahiria unafanya vizuri zaidi kwa sababu watu wanakuona, huwezi kuacha kablia wala huwezi kuacha baadia. Lakini unaposwali nyumbani yote hayo unayakata, huna haja ya mswaki, unakishatia udhu, huna haja ya kanzu, huna haja ya kilemba kwa sababu uko peke yako, huna haja kablia wala huna haja baadia, unaswali unaondoka. Hii maana yake ni kwamba dhahiria hapo ni nzuri, lakini siri yako ni mbaya kabisa, si nzuri. Kwa hiyo ndani ya dhahiria yetu sisi iwe njema, kwa sababu inahitajika katika kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na watu kujifunza kutoka kwako, lakini siri yako iwe nzuri zaidi. Kwa mfano, sadaka ngapi umetoa kwa siri? Dhahiria umeshatoa, lakini kwa siri umetoa ngapi ili kuhifadhi ikhlasi yako? Namna suhba yako na watu, manake ni watu wanakuona we ni mzuri, lakini sasa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kiasi gani umepambika kwa ibadati mbalimbali? Sasa maswali ni mengi sana. Nafsi zetu zinatupeleka ambako hakustahiki. Tuzilazimishe, manake tuitengeneze siri yetu kuliko dhahiri yetu, kwani Sayyidina Ali radhiallahu anhu amesema katika maneno ambayo nimeyataja katika rekodi iliyopita kwamba yule ambaye dhahiria yake ni nzuri kuliko siri yake, basi mezani yake ya mema itakuwa hafifu. Tulichunguze hili na tuweze kutengeza siri yetu kama dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyotufundisha. Ndugu yangu katika imani, tuonane katika rekodi nyingine inshallah. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.